Mtazamaji wa TBC Digital, ni siku nyingine, siku ya Jumatatu ya tarehe 22 mwaka 2024, tukiwa eneo la Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, eneo ambalo hivi karibuni mvua zilizonyesha kwa mfululizo ziliharibu miundombinu ya barabara katika eneo hili. Sasa mawasiliano ya barabara katika eneo hili yamerejea baada ya kitengo cha matengenezo TANROADS mkoani Dar es Salaam kukamilisha ujazaji wa mawe kwenye kingo za daraja la Kunduchi Mtongani na kuelekeza maji kurudi katika mkondo wake. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua kazi ya kurejesha huduma kwa wananchi katika maeneo yaliyoathirika na mvua jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema serikali imejipanga kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kutokana na mvua hizo na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara na madaraja, na kutoa wito kwa wakala wa barabara nchini TANROADS kuendelea kufanya kazi kwa haraka ili kurudisha huduma kwa wananchi.
Serikali kimsingi ilishajipanga vizuri sana kukabiliana changamoto ambazo zinatokea, na ndio maana mnaona mara baada ya kupata changamoto za haya madaraja, wenzetu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam wakishirikiana na TANROADS makao makuu wamekuja haraka sana kuja kuhakikisha kwamba wanarejesha mawasiliano, na mimi niwapongeze kwamba wamekwenda ndani ya muda, kwa sababu Dar es Salaam na kwa barabara, hakuna barabara isiyo muhimu kwa Dar es Salaam. Barabara zote ni muhimu, na unapoangalia barabara kama ni muhimu sana, pamoja na kuwapongeza kwa kufungua hiyo barabara, lakini nadhani wamefungua upande mmoja, upande wa pili wanaendelea, wafungue pia na upande wa pili, kwa sababu mvua zinaendelea. TANROADS muendelee kukagua hasa maeneo ya madaraja na mnapoona kuna changamoto yote inatokea, ili kuokoa maisha ya vyombo na maisha ya watu, muwe haraka kutoa alama za kwamba hapa aidha hapapitiki ama pana hatari, ili watu waende kwa hadhari.
TBC Digital pia imezungumza na watendaji wa TANROADS akiwemo mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuzungumzia hatua ambazo zimeendelea kufanyika kuhakikisha mawasiliano yanarejeshwa katika maeneo mengine ambayo yameathiriwa na mvua.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Suzana Peter Lucas, ni mkuu wa kitengo cha matengenezo TANROADS Dar es Salaam. Siku ya tarehe 20 tulipata alfajiri, tulipata mvua nyingi mkoa wa Dar es Salaam na zimesababisha maafa sehemu mbalimbali, lakini katika vitu ambavyo vimepata athari kubwa Dar es Salaam ni miundombinu ya barabara pamoja na madaraja. Katika barabara ambazo zimepata changamoto ni barabara hii ya Kunduchi kuanzia pale Mbuyuni mpaka kuelekea Ununio, na katika daraja ambalo pia lilikata mawasiliano ni barabara ile ya Mtongani inaitwa Kunduchi Mtongani. Kama mnavyofahamu, kuanzia wa mkoa, serikali ya mkoa pamoja na wilaya, kwa pamoja tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana kuanzia siku ile, na tuliahidi kwamba ndani ya masaa 48 tutajitahidi kuhakikisha hii barabara tunaifungua. Kwa hiyo tuliwatask wakandarasi ambao tuko nao, wakandarasi wa dharura, na hii kazi tumefanya usiku na mchana kama mnavyoona hapo, na leo alfajiri tumefanikiwa kufungua barabara, inapitika sasa, mawasiliano yamerudi.
Kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na timu yako yote kutenga muda, lakini zaidi kwa jinsi ambavyo mmeendelea kulifuatilia uharibifu wa barabara uliotokana na mvua hizi na jitihada kubwa ya kuhakikisha mawasiliano yanarudi. Kwa hiyo tunakushukuru sana wewe pamoja na Mheshimiwa Waziri kwa jitihada hizi na waziri wetu wa TAMISEMI, wote wamekuwa wanalipa jambo hili uzito mkubwa sana.
Mimi ni Emmanuel Samuel na kusihi tuendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na habari mbalimbali zinazojiri katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nje ya nchi.